Haikuwa rahisi kushinda nafasi ya tatu, hasa ukitilia maanani kuwa kikosi chetu kilikuwa na vijana wengi wasiokuwa na uzoefu wa michuano kimataifa, ila kwa kuwa tuliondoka na kwenda kushindana tukijua kihadhi tuko sawa na kutambua kwamba tunakwenda kushindana na bingwa wenzetu wa nchi. Ali Vuaisheni, mwalimu mkuu wa klabu ya KMKM, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwa mara ya kwanza na chombo cha habari BM Online TV katika kiwanja cha Mao Zedong mjini Unguja, ambapo timu hiyo ikiwa katika mazoezi mepesi baada ya michuano ya Kagame ya klabu bingwa kwa nchi wanachama wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA.
Kama ni bingwa nchi, mashindano yalikuwa sio rahisi mpaka kuingia katika nusu fainali, kwamba tumefanya kazi kubwa sana. Tulienda kwenye mashindano na tumeshindana, na watu wote wameona kwamba tulikwenda kushindana, na lengo tulipofika watu wengi wametubeza. Kwanza waliona hawa ni Wazanzibari, kama kawaida yetu wanatuambia sisi wale urojo, lakini sisi hatukwendea lengo hilo. Vijana waliondoka hapa kwa moral, ari, utendaji ambao uliokwenda kufanyika, include kikosi chetu kilichotupa support kubwa.
Kocha Sheni ameongeza kuwa licha ya kupeperusha nanga ya kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar, ila ushindi huo umekuwa na hadhi kubwa katika taifa la Tanzania.
Sio kwamba KMKM tu, kwa sababu katika watu tulioshiriki wa Tanzania ni timu tatu, ukitizama ni Yanga, Azam na KMKM. Lakini sisi KMKM ndo tuliibuka washindi watatu. Tunasema kwamba ni furaha kwetu sisi sote wa Tanzania kwa ujumla.
Makame Haji Mngwali na nahodha mwenzake Ali Juma Maarifa wameelezea ugumu wa michuano hiyo na mipango yao katika mchezo wa mpira.
Kule tumeenda kuwakilisha kila nchi na kila nchi imetoka na klabu bora ambayo ni mshindi wa kwanza katika ligi. Sote tumekuja kule kwenda kupambana, kwenda kushiriki na mafanikio yaliokuja ndio yameonekana kila mtu.
Pia mashindano haya ndo mara yangu ya kwanza kuweza kucheza kombe la Kagame, lakini kwamba nimeona kwamba kuna competition kubwa kwa sababu kila timu inakuwa ipo kwamba kama vile imekuja kujiandaa, ni mechi zao za kujiandaa na mashindano ya kimataifa.
Isheni ambaye kitaaluma ya ualimu wa mpira na leseni A ametumia nafasi hiyo kuwashukuru Wazanzibari pamoja na viongozi wa KMKM akiwemo Komodo Azani Hassan Msingiri.
Kiongozi wangu ambaye ni Komodo Hassan Msingiri ni mtu ambaye huwezi kuamini, hata aliyepita Hassan Musa alikuwa hivi hivi anatusupport sana, lakini Msingiri naye support yake ni kubwa sana. Muda huu mfupi tu aliokaa ameshafanya mengi ndani ya kikosi, ameshafanya mengi ndani ya timu yetu, ndani ya timu zetu, na ana upeo wa kufanya mengi zaidi kuliko haya, na tayari ameshatayarisha na tayari hivi sasa anayatekeleza kwa vitendo kama ulivyoona. Watunuku vijana hawa si jambo dogo sana, ni jambo zito sana.
Timu ya KMKM inamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya kikosi cha kuzuia magendo KMKM. Ina historia kubwa katika soka la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ilishiriki ikiwa bingwa wa Zanzibar kwa mara ya pili mfululizo, ikishika nafasi ya tatu katika michuano ya CECAFA chini ya kocha Ali Vuaisheni akisaidiwa na Ame Msimu Gulf Air na Mnyupe Saidi.